Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, Waziri wa Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo, Mheshimiwa Nape Nnauye amesema kuanza kutumika kwa sheria hiyo kutatoa fursa ya kuanza mchakato wa kuihamisha taaluma ya habari kuwa taaluma kamili yenye sifa mahususi na maadili yanayojulikana, pia kuleta mfumo madhubuti wa kulinda haki za wanahabari za kukusanya, kuhariri na kusambaza kwa uhuru zaidi.
Sheria ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016 imeanza kutumika rasmi tarehe 31 Disemba 2016. Kuanza kutumika kwa sheria hii ni jambo muhimu sana kwa tasnia ya habari, kwa sababu sasa baada ya miaka mingi ya mijadala, sasa tuna ruhusa rasmi ya kuanza mchakato wa kuihamisha taaluma ya habari kutoka fani ambayo mtu yoyote angeweza kujinasibu nayo hadi kuwa taaluma kamili yenye sifa mahususi, maadili yanayojulikana.
Aidha, kuhusu kutuhumiwa kwa baadhi ya wasanii kujihusisha na dawa za kulevya, Mheshimiwa Nnauye amepongeza jitihada zinazofanywa na serikali katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya hapa nchini, lakini amepinga hatua ya kuwatuhumu watu kuhusika na dawa za kulevya, kwani kutaondoa sifa, heshima ya wasanii katika uso wa jamii.
Sisi kama wizara tunaunga mkono juhudi jitihada za wadau mbalimbali katika kupambana na jambo hili, lakini ni vizuri tukaangalia tunalifanya katika namna ambayo inalinda haki ya mtuhumiwa na kumpa room ya kesho na kesho kutwa, kama ikithibitika kwamba hahusiki, bado aregain brand au heshima aliyo ambayo atakuwa alikuwa ameitengeneza. So it's a little bit complicated. Lazima pia itumike busara, tusiwahukumu watu kwa tuhuma. Hili nalo ni kubwa sana. Unajua kutengeneza brand ni kazi kubwa sana.